Ko mbele hapa na shabiki huyu na mwanachama wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaenda kuzungumza ya kimichezo. Ndugu, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu, salama kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuamka katika siku ya leo. Kwa majina naitwa Lupia alimaarufu kama Shabiki la Kafu, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Ni mimi mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Ni mimi Mohamed huyu unamjua wewe, Mjukuu wake, yani mzee wa Zandani.
Mohamed huyu huyu. Wewe ndo mjukuu wake?
Sasa kwa bosi ndo mimi, ndo mjukuu.
Ndo wewe. Unajua siri zote.
Siri zote.
Kwa nini imeingia Kafu hapa?
Kwa nini imeingia Kafu? Kwa sababu Kafu wametuheshimisha kutupa tunzo ya mashabiki bora.
Ah, Ya Afrika.
Umenielewa? Kafu ya Afrika, umenielewa?
Chama
Ah, sio chama, hapana, sio kafu ya chama, kafu ya mashabiki bora. Na ndio maana mimi nikaona nijipendezee zaidi nikajiita shabiki la Kafu, na maana ni mashabiki bora. Umenielewa? Ndio maana nikaja na hiyo, lakini pia ni mjukuu wa Mohamed Dewji. Nafikiri matukio yote ya Mohamed Dewji mnayaona. Na wapa hadi, nimeambiwa na tajiri niwafikishie za ndani. Faisal muda wowote, saa yoyote atasainiwa Msimbazi kwa ajili ya kutumikia majukumu yake, kwa sababu siku ile ambayo tulikuwa alikuwa anarudi kutoka Zanzibar, nilipomuona nikampigia simu nikamwambia, tajiri, inakuwaje Faisal anashuka Zanzibar hapa toka Zanzibar shuka na jezi hizi? Akanambia subiri, hilo swala limekwisha, atakapokwenda Zanzibar akirudi tena atashuka hapo kwenye nini na jezi ya Simba Sports Club. Yani kwa ni swala la muda tu, tunahakikishia. Na wale ndugu zetu ambao wanapiga kelele, tunawaambia hivi, Simba sanda zipo.
Simba sanda?
Simba sanda zipo, hatutaacha kuzika kwa mtu yoyote, hatutaacha kumzika kwa kuogopa kilio cha mfiwa.
Zinamsubiri? Sanda zipo.
Sanda zipo, hatutaacha kuzika kwa kuogopa kilio cha mfiwa.
Na
Kwa hiyo yoyote atakayejichanganya, sisi tunahakikisha mazishi yapo. Umenielewa? Mazishi nini?
Yapo.
Kuna tarehe ngapi? Kuna kesho.
19.
Ngoja kwanza, tunaanza tarehe ngapi? Tarehe 4. Ushanielewa?
Coastal Union.
Kosi tunataka tuzike hapa, tuhakikishe jambo letu la Ally Kamwe tunalitimiza. Tukisha toka na Kosi tunakwenda tarehe 10 ngapi? 19. 19 sasa hiyo ndio tunafanya rasmi sasa, yani mazishi ya kitaifa, mazishi ya kitaifa.
Wananchi huyo?
Hawana sela hao saizi.
Wananchi kapendeza.
Wameshaanza kulalamika. Unapoona hapa kwamba kuna clip hapa sasa hizi inatembea, Elia Mpanzu kashaonekana ni kwenye eneo la offside. Umenielewa? Kashaonekana kwenye eneo la offside Kabla hajacheza na ameshaanza kulalamika.
Ingawa bado hajacheza.
Unafikiri wewe mwenyewe umeanza kuona malalamiko yetu. Msimu huu sisi tunataka tuhakikishe tunafanya balaa kubwa ambalo halijawezekana katika ligi ya Afrika. Uwezo huo upo. Tuna wachezaji wazuri. Umenielewa? Nataka nikutolee mfano. Yule goalkeeper Spider Kamara, control yake anafanana na Bwana Somali.
Control.
Control.
Bwana Shomari. Wa Yanga.
Ya Yanga yani ana control mzuri kuliko yule.
Niambie wewe.
Yule umemwona yule John Baleke? Amwezi kwa control yule. Na naamini kocha kama ataamua kubadilisha mawazo golini akikaa Ali Salim, yule akampeleka namba 9 atakuwa top scorer wa ligi.
Musa Kamara.
Musa Kamara anaweza kuwa top scorer wa ligi hii.
Awe namba 9.
Awe namba 9 na anaweza kuwa kwa control zake. Na unapomuona pale kwamba ana uwezo wa kwenda kugombania namba na Baleke na Dube na akapata namba na akaanza first 11.
Moja ya kauli ambazo nimezisikia huko mtandaoni wanasema kwamba Musa Kamara hana uwezo wa kumfikia Djigui Diarra wa Dar es Salaam Young African kwa ubora kivyo vyote vile.
Yaani hawezi kumfikia labda kwa umbo wa mwili, yule mnene huyu mwembamba. Lakini kiubora, subiri basi, kiuwezo Kamara yuko vizuri kuliko Diarra. Ndio maana nakwambia, nimekutolea mfano, nimeanza tangia mwanzoni kwa sababu hiyo mimi nimeiona na ndio maana nikaijibu kiutaalamu zaidi. Sio kisiasa, kiutaalamu zaidi. Nimekuambia hivi, Kamara ana uwezo wa kwenda kugombania namba na Prince Dube na akaanza yeye.
Kamara
ana uwezo wa kugombania namba na Prince Dube na yeye akaanza. Mfano hai Kamara ana tuzo moja ya man the match. Dube hana chochote. Dube yani level yake unaweza kufananisha na yule Mzinze kwa sababu ukija kuangalia hata Mukwala tu hawamwezi kwenye takwimu. Mukwala yuko juu kuliko Prince Dube, Mukwala yuko juu kuliko Jean Baleke kwa sababu ana goli moja, hawana magoli, na kuja kuangalia kwa dakika za kucheza yeye amecheza zaidi kuliko wale. Unanielewa? Ndio maana nakwambia msimu huu sisi tuko bora kuliko mtu yoyote. Na ndio maana wewe mwenyewe mwanzoni utaanza kuona malalamiko. Umenielewa? Malalamiko haya yanakuja, watu washaanza kukumbuka mpaka VAR. Lakini mimi kabla tujakwenda kukumbuka VAR, mimi ningeiomba TFF. VAR sio issue, tungeanza kwanza na saa technology. Technology ambayo ina uwezo wa kukuamulia goli linapoingia. Kwamba goli likiingia linapiga alarm, likiwa nje ya goli haiwezi kupiga alarm. Umenielewa? Lakini jambo la pili, viwanja. Huwezi kwenda kujenga VAR kabla ya viwanja. Umenielewa? Tutumie viwanja vipo lakini havina quality ya kuweza kukaa VAR. Kwa mfano kama ule uwanja wa Dodoma, umetunyima matokeo mazuri wana Simba. Jamhuri. Ina maana mimi nilikuwa naamini baada ya kwenda kufunga mtu hata goli 8 6 7. Umenielewa? Hatujapata goli la kubebwa, ni goli halali. Ngoja kwanza, subiri. Siku hizi mpira unasema hivi, haina maana ukicheza mpira ndio umpige mtu ngumi isionekane faul, hapana. Ukicheza mpira jiepushe na mwenzio. Umekwenda umecheza mpira umechezea alafu mwenzio, ina maana bado faulo.
Umenielewa? Ina maana umecheza mpira pamoja na mwili wa mchezaji, ina maana tayari faulo. Kwa hiyo kwenye engo hii mimi nilikuwa naiomba kwanza TFF iachane na masuala ya VAR, tunakwenda tuboreshe kwanza kwenye viwanja. Umenielewa? Malalamiko haya yanakuja baada ya Simba kukaa kwenye level mzuri. Umenielewa? Lakini mwanzoni hatukuwahi kuyaona. Na hatuhitaji zaidi VAR, tunahitaji zaidi viwanja kuliko VAR. Sababu viwanja vile na thamani ya ligi yetu namba 6 haiendani kwa quality ile. Sababu pale mimi ninaamini hata kama ukifunga VAR namna mpira unavyodunda, mwamuzi unaweza kumchanganya. Akaenda kwenye VAR akarudia mara mbili mbili akaona matukio hayaendani. Umenielewa? Kwa kweli VAR tunahitaji, lakini namba moja tunachokihitaji ni viwanja. At least tungekuwa na viwanja vinavyozidi 10 vyenye quality ya uwanja wa KMC, Benjamin Mkapa, Chamazi, unanielewa? Labda kidogo ule wa Namungo, umenielewa? Ule wa Kagera. At least yani tunakuwa na viwanja vile kama vile 10. Hata tunalilia VAR, mimi naamini ligi yetu itakuwa bora. Lakini kuna baadhi ya mikoa ambayo tumehitaji timu zako zinatoka chache. Umenielewa? Kwa mfano kama Kagera anatoka timu moja.
Kaitaba
Kaitaba anatoka moja. Kwa hiyo maana unaweza kukuta ule uwanja ukawa mdogo kabisa. Lakini hata kuja kuangalia kipiti na sisi kwa maendeleo ya soka ule uwanja ni mdogo umebana. Umenielewa? Kwa ambao tunalilia VAR wa Tanzania watakuwa tubadilike. Sio kulilia VAR, tulilie kwanza pitch ya uwanja. Ikisha kaa sawa pitch ya uwanja VAR itafuata. Hivi mimi nataka nikutolee mfano. Kama ule uwanja wa Tanganyika unafunga VAR, kamera hiyo unaenda kufungia wapi?
Lake Tanganyika.
Unafungia VAR unafungia wapi?
Hiyo Kigoma hiyo.
Sio Kigoma. Unaenda kufungia VAR, unaenda kufungia VAR unafungia wapi? Yaani uwanja ueleweki kama kafungiwa nguruwe leo amekula nyasi, kesho umekauka.
Lakini ipo timu ya ligi kuu pale.
Ipo sawa, ndio maana tunasema kwamba viboreshwe viwanja ili ile viwanja vikae vizuri, hata kama unaleta VAR, muamuzi atakuwa katika usahihi. Hata mchezaji anapo control mpira, umenielewa? Mwingine inamlazimu kwenda kufanya dhafu au kupelekea kwa wachezaji wetu kuonekana quality yao ndogo ni viwanja.
Lakini bodi ya ligi TPLB wameudhinisha ule uwanja utumike kwenye ligi kuu.
Wameuidhinisha kwa sababu kutokana na quality ya viwanja vyetu. Umenielewa? Unamwagiliwa maji leo, kesho unaonekana huko bora. Lakini mimi siamini nchi yenye amani kama Tanzania tunaweza kuwa na viwanja kama vile. Umenielewa? Kiuhalisia na katika mikakati yetu viwanja bovu vibovu kuelekea kwenye misimamo yetu, kwa sababu siko nafasi ya 6 barani Afrika kwa ubora. Na Azam ametupendezeshia zaidi, na maana ligi mechi zote ni uhakika kuonekana kuliko sehemu yoyote barani Afrika. Unajua sehemu nyingine mechi hazionekani, inaonekana mechi kubwa kubwa, lakini sisi zinaonekana mechi zote. Ina maana quality ya viwanja vile bado vinaonekana kuwa vidogo, kwa sababu kwanza uwanja hutakiwi ukiwa umekauka. Jambo la pili, uwanja unakuwa na mashimo. Viwanja vyote havimwagilii maji kwa mikono. Viwanja vinamwagiliwa maji kwa mabomba ya kupandwa chini. Uwanja wa Ligi Tanzania wanamwagia maji kwa mikono. Uwanja wa ndugu yangu Mwigulu Nchemba kule wapi Singida Liti unamwagilia maji kwa mikono. Umenielewa? Viwanja viko hivyo, na unapomwagilia maji kwa mikono ina maana unachimba kuelekea sehemu moja. Mwisho wa siku wachezaji wetu wanaonekana hawako kwenye quality nzuri. Kwa sababu gani? Wanapokuwa KMC kwenye uwanja bora, watakuwa ucheze mpira wa pasi. Unapokuwa kwenye kiwanja kibovu unalazimika kubutua. Ina maana kupiga juu kwa kuhofia ukipiga pasi hata unasa mpinzani. Kwa hiyo inapelekea wachezaji wetu kuonekana wabovu, na tunaweza kufanyaje? Ikatushusha hadhi ikaonekana ligi mbovu. Kabla ya VAR, viongozi wangu tunaomba viwanja kabla ya VAR.
Ushauri wako ni upi? Labda watu waweke nyasi bandia kama uwanja wa KMC au uwanja uwekwe nyasi asilia?
Mimi ninaamini Tanzania ni tajiri wa maji kuliko nchi yoyote barani Afrika. Tajiri wa maji kuliko nchi yoyote barani Afrika, kwa sababu unaweza ukachimba maji hata mlima Kilimanjaro ukapata maji. Umenielewa? Kwa hiyo, na pili, ardhi yetu ina rutuba. Tuna mbolea, tuna kila kitu. Mimi ninaamini kama tutaweka nyasi za maji za kawaida ambazo ni nyasi asilia kama zilizokuwa Benjamin Mkapa, tutakuwa bora zaidi kuliko kuweka nyasi bandia. Kwa mfano hizo nyasi za KMC ukienda maeneo ya Ulaya na sehemu nyingine, zile sio kwa ajili ya kuchezea mechi, kwa ajili ya mazoezi. Umenielewa? Mimi naonyesha mpira na maana hivi ninavyoviongea na viongea kwa quality ya hali ya juu, na naona viwanja vingi kwa sababu naviona kwenye TV na namna ubora wake ulivyokuwepo na namna mataifa yale yalivyo. Umenielewa? Kwa ina maana ukishaweka nyasi za asilia sasa, maji kutokana na yapo, kutengeneza mifumo tu ya umwagiliaji wa maji, ina maana zile nyasi zitakuwa zinastawi vizuri na tutakuwa tunapata mechi vizuri. Lakini pia kuboreshwa kwa majukwaa ambayo yanazunguka uwanja. Kwa mfano ule uwanja ambao upo wapi? Uko Mbeya. Umenielewa?
Sokoine.
Sokoine. Yaani hata ile quality ya juu haionyeshi kama huu ni uwanja ambao Tanzania upo. Umenielewa? Uwanja unapaswa kuwa Kenya, Uganda, Burundi, kwa sababu sehemu ambazo kidogo hali zao ziko chini, lakini sio Tanzania. Umenielewa? Lakini pia tumeambiwa Benjamin Mkapa anarekebishwa, lakini marekebisho yake mpaka leo hatuyaelewi. Umenielewa ndugu yangu? Kwa lazima hivi vitu tuvifanyie kazi, lakini tukiachana na hivyo vitu tuendelee sasa tuizungumzie Simba Sports kwa makini.
Bwana, shukrani bwana.
Asante sana.